Kwa zama hizi uitikio wa Uislamu ni mkubwa sana, kwa sababu jamii nyingi tayari wameshaanza kuuelewa kumbe Uislamu ni dini ya haki. Na vile vile baada ya kuuelewa, maulidi sasa hivi yamekithiri, yanasomwa kila mahali na adhikiri mbalimbali, kwa sababu tayari watu wameshaujua Uislamu, sio Uislamu wa mazoea ambao walikuwa wameuzoea. Kwa hiyo hawa wenzetu Wahabi au hawa wanaojiita Maansari, lakini mimi najua ni mawahabi kwa sababu kuna vitabu vyao kwamba wao wanapinga vitu vingi ambavyo viko kisahihi. Wao walivuruga watu, lakini katika kuvuruga watu hatuwezi kusema ni hasara sana, kwa sababu imefanya watu wakaingia kusoma zaidi na kuweza kujua ukweli zaidi na kuweza kuweka wazi ukweli zaidi. Kwa hiyo kuingia kwao, ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba kullu shay'in sabab fatabi'una ila sabab, kwamba kila jambo lote linalotokea ni sababu. Kwa hiyo kikubwa inatakiwa ufuatilie sababu nini likatokea. Sasa labda Mwenyezi Mungu kutuletea Wahabi hawa kina Abdul Wahabi wakina nani, ni sababu ya sisi kutufanya tuusome Uislamu vizuri. Kwa hiyo kwa maana nyingine changamoto zilizotokea ni ili tusome Uislamu, na kweli imetusaidia, maana tumeingia darasani baada ya kuona hali kama hizo, tukaingia darasani kupekua, tukakuta kumbe hivi vitu vilifanywa mpaka na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na manabii wote ambao waliopita walifanya maulidi, na Mwenyezi Mungu mwenyewe anafanya maulidi kwa sababu anadhkari mitume wake, kama kisa cha Nabii Zakaria, Dirisa, yote hayo ni maulidi. Adamu alivyozaliwa, Mariam alivyozaliwa, yote hayo ni maulidi. Kwa hiyo hayo tayari Mwenyezi Mungu mwenyewe ameshaanza kuyasoma katika Qur'an, kutuelezea sifa za hao mitume. Sasa ukishaelezea sifa za mitume, si ndio maulidi yenyewe? Naam.
Okay, khalifa, umekuwa ni khalifa katika wilaya hii ya Moshi, pengine ukhalifa uliopata walikupa ni uliopata wapi, na lengo hasa la kuwa khalifa pengine ni zawia gani, Kadiria au madhehebu mengi sana ya Kadiria twarika pia.
Naam.
Sasa ni katika dhehebu gani ambayo alikupa ukhalifa?
Naam, jazakumullah khair. Hapa wilaya ya Moshi mjini, mtaa wa Swahilini, nafikiri kuna jengo limeandikwa makao makuu ya Twarikatul Qadiria Tanzania. Hayo makao makuu ya Twarikatul Qadiria Tanzania si Tanzania tu, bali Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu pale mtu akishakuwa tayari ni muridi, bahati nzuri akawa ni mtu amepitia masuala ya uimamu, ushehe, basi akiwa ameshaingia pale, cha kwanza anapewa ijazi kujiunga na pale. Baada ya kujiunga, kuna mafunzo maalum mtu anayapata kuanza silsila za kiuongozi, kama tayari umeshakuwa katika ile silsila ya kiuongozi. Mafunzo na viongozi ule unateuliwa na Baraza la Ulama la Afrika Mashariki na Kati, na uhalifa kuupata pale mpaka uchaguliwe na ulama wa Baraza la Afrika Mashariki na Kati, wakiwemo masharifu wa Mombasa, wa Nairobi, Rwanda, Malawi, Uganda, ndipo unapewa uhalifa. Sio kwamba na huchaguliwi kwa kuomba. Unashangaa tu, unatangaza kwenye hadhara kwamba kuanzia leo mtu fulani ni khalifa. Kishapewa cheo cha khalifa, ina maana tayari umepewa dhamana ya kusimamia misikiti yote katika ulimwengu huu, kwamba wewe tayari umekuwa kiongozi wa umma, kushika nafasi zile za hadi kama hiyo. Na ili ufikie na ngazi hizo, kwanza unaanza na cheo cha umurshidi, ambapo wale ni wale wenye kudhikirisha mazawia. Baada ya murshidi, ukiendelea vizuri na adabu, na twarika ina adabu zake. Viatu vya shekhe lazima ubebe. Twarika ina adabu zake, nguo za shekhe lazima ufue. Kwa hiyo ukishakuwa na adabu kama zile, basi unapewa murshidi. Ukishatoka ngazi ya murshidi, unaingia nafasi ya unakibu. Huo unakibu sasa ni wale wa kuongoza nini masuala ya dhafa na nini. Alafu ukifikia uhalifa ule sasa ni utawala wa kutawala kile chombo, ina maana tayari umeshahitimu katika masuala ya kitwarika. Na twarika yetu ni Twarikatul Qadiria Aljailania Razkia Tanzania. Tarika hii ilianzishwa mwaka 1336, ililetwa hapa na Sharifu Saleh Izadin kutokea Mombasa. Na huyu alikuwa ni miongoni mwa wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Baada ya kutokea kule Maka akajia Mombasa, akaja Moshi, na bahati nzuri amefia Moshi na kaburi lake liko Moshi. Yeye ndiye muasisi wa twarika hii ya makao makuu hapa mjini Moshi, na ndiye twarika yake tuko nayo na ndio tunaiendeleza. Naam.
Pengine mwalimu Khalifa kutoka twarika hii ambayo iko makao makuu hapa Moshi, iko tofauti na twarika Kadiria ya kule Bagamoyo?
Naam. Naam. Twarika hii twarika zote hazina tofauti, kwa sababu wote tunatokana na shekhe mmoja ambaye ni Sheikh Abdul Qadir Jailani Qaddasallahu al-Aziz. Huyo ndio shekhe wa twarika zote duniani, ambaye ndiye shekhe wetu wote na wote tunamfuata, na yeye ni miongoni mwa wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hazina tofauti.
Okay. Kuna wakati tumezungumzia Hijaz na Hijaz hii nakumbuka Sheikh Kusoma kutoka kule Mombasa alikuwa katika moja ya hadhara kule Dodoma kwa Sheikh Umar Itara na akaweza kumpa hijaza, lakini na mara baada ya kumuuliza hijaza akaeleza jinsi nafahamu.
Naam. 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 Naam.
Je, hebu tuambie hiyo hijaza maana yake ni nini hasa?
Ijaza kwanza ni kiapo. Ni kiapo cha utii kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake na viongozi wake. Ukisha kunywa ijaza, ina maana tayari umeshatangaza kwamba mimi kuanzia sasa ni mtiifu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na viongozi wote, kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa atiu Allah wa atiu rasuli wa ulil amri minkum. Kwa hiyo ni ijaza, maana yake ni utiifu, ni kiapo cha utiifu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.